Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu tuungane sote kwenye uchambuzi wa hotuba nyingine nzito aliyoitoa Askofu Josephat Gwajima leo tarehe 16 mwezi Julai mwaka wa 2025 baada ya kujitokeza hadharani kwa mara ya kwanza mwezi Mei na kuzungumza mambo mengi makubwa na mazito, huku akikemea utekaji, mauaji pamoja na watu kupotea, baadaye kutoa ushauri juu ya nini kifanyike juu ya tatizo hilo na kadhalika. Baadaye tuliona Askofu Gwajima akikumbana na mkono mzito ambapo alikumbana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo kufungiwa kanisa ambalo yeye ndiye muasisi wake, Kanisa la Ufufuo na Uzima. Ikatokea mivutano ya hapa na pale mpaka kupelekana mahakamani, na mpaka hivi leo tena Askofu Josephat Gwajima amejitokeza na kutoa hotuba nyingine kupitia mtandao ambapo amezungumza na waandishi wa habari. Lakini baada ya Askofu Gwajima kutoa hotuba yake hiyo tena, mijadala mbalimbali mikubwa na mizito sana imejitokeza mitandaoni ambapo kwa mara nyingine Askofu Gwajima amekumbana na pingamizi jingine zito sana kutoka kwa watu ambao hawajapendezwa na maneno aliyoyaongea ama aliyoyazungumza Askofu Gwajima leo tarehe 16 mwezi Julai mwaka wa 2025, ambapo baadhi ya watu kwenye uchangiaji mijadala hiyo wameshangazwa sana na maneno ya Askofu Gwajima ghafla tena kwa mara nyingine, huku wakiuliza kwamba kwani Askofu Josephat Gwajima ana shida gani? Je, hawezi kukaa kimya mpaka alete chokochoko? Askofu Gwajima ni mtu wa kuchokonoa sana mambo na kujitia mjuaji na kwamba anachokitafuta atakipata. Narudia tena hapa, kwani Askofu Josephat Gwajima ana shida gani? Je, hawezi kukaa kimya mpaka alete chokochoko? Askofu Gwajima ni mtu wa kuchokonoa sana mambo na kujitia mjuaji na kwamba anachokitafuta atakipata. Hiyo imekuwa ni sehemu ya hoja katika mijadala hiyo iliyoibuka kunako mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Askofu Josephat Gwajima kujitokeza hadharani kwa mara nyingine tena na kuongea, ambapo amezungumza leo Julai 16 mwaka wa 2025. Katika hotuba yake hiyo ya leo, Askofu Josephat Gwajima ameshauri tena kwamba tunatakiwa tuwalinde wakuu wa vyombo vya usalama kwa maana ya mkuu wa Jeshi la Wananchi, IGP, Idara ya Usalama wa Taifa na wengine, ili nao waweze kutulindia taifa letu, ambapo ameenda mbali zaidi na kusema hawa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wapewe kinga kwenye upande wa kuenguliwa ama kuondolewa ili wawe huru kufanya kazi zao za usalama. Hayo ni miongoni mwa maneno aliyoyatoa Askofu Josephat Gwajima kwenye hotuba yake ya Julai 16 mwaka wa 2025 leo Jumatano. Sasa basi, moja kwa moja hebu twende tukajikite kwenye uchambuzi huu wa hotuba hiyo aliyoitoa Askofu Josephat Gwajima dot kwa dot, na tunaanza na kauli hii. Askofu Josephat Gwajima amesema haoni uhusiano wowote kati ya kufungwa kwa kanisa lake na kauli alizowahi kutoa kuhusu vitendo vya utekaji, akieleza kuwa alizungumza kwa nia ya kutoa ushauri na kutaka haki itendeke. Akizungumza na wanahabari kwa njia ya mtandao, Askofu Gwajima amesema kwamba maoni yake kuhusu masuala ya utekaji yalilenga kuchochea mjadala wa kitaifa kuhusu haki ya usalama wa wananchi, sio kupinga mamlaka au kuhusika katika masuala ya kisiasa. Gwajima pia amesisitiza kuwa ataendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM licha ya kukosolewa kila anapotoa maoni yenye mtazamo tofauti ndani ya chama hicho. Aidha, ametoa wito kwa vyombo vya dola kusimama imara katika kulinda usalama wa wananchi na kudhibiti vitendo vya kihalifu, akisisitiza kuwa wakuu wa vyombo hivyo wanapaswa kuwa mfano wa uadilifu na uzalendo. Lakini pia Askofu Josephat Gwajima ameendelea kwa kusema, kuhusu utekaji, mimi simuogopi mtu, siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana.
Kuhusu utekaji, siogopi mtu, hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100, siwezi kuacha kuendelea kuzungumza kama watu wanatekwa. Askofu Josephat Gwajima, askofu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, ameyazungumza hayo wakati akizungumza na wanahabari kupitia video aliyoirusha mtandaoni siku ya leo Jumatano, Julai 16 mwaka huu wa 2025. Askofu Josephat Gwajima bado hajaishia hapo tu, amekwenda mbali zaidi ama ameendelea kwa kusema, mnajua vyema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesema hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reforms na modality yao wanayoisema. Wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi CCM tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda, lakini kushinda uchaguzi sio jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndio jambo kubwa zaidi. Kuiletea nchi maendeleo iliyomeguka kutokana na makovu na majeraha ya uchaguzi ni kazi ngumu sana. Sisi kama CCM tunaweza kuamua kwamba tuendelee, tutaendelea na tutashinda. Lakini ebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki, pengine hawakutambui, halafu wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka utakapotoka miaka mitano. Maendeleo utayaletaje? Utapata matatizo na jumuiya za kimataifa na ndani ya nje utapata matatizo, utashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama inavyotakiwa na itakuwa sio vizuri. Mimi nashauri kwamba CCM ina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa, tuamue kuwaruhusu hawa wa Chadema kuwapa reforms chache ambazo zinaweza kufanyika kwa sasa, tuwape na minimal reforms, haichukui muda, tuwape tuingie nao kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba CCM ina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambapo wapo tayari? Kwa nini tuingie kwenye mchezo halafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawasawa na kuingia kwenye mechi huku kuna Simba, huku inatakiwa iwe Yanga, halafu Yanga haipo. Tunacheza wenyewe halafu tunapiga goli, si mechi. Nashauri sana badala ya kuendelea na no reforms no election, CCM awepo mtu wa kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM na pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reforms. Najua shughuli za bunge zimesitishwa, lakini uhai wa bunge bado upo mpaka mwezi wa 8. Zitafutwe wiki 2 au 3, zitengenezwe reforms wanazohitaji, hata kama sio zote, lakini ziwe chache zitakazowafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zimefanyika, wameingia tunawapiga. Siku zote unapowaza kuhusu ushindi wa kisiasa kwenye smart power, waza pia ushinde kwa namna ambayo utakuwa na urahisi wa kutawala ili kuwaletea wananchi maendeleo. Usiwaze kushinda tu bila kuwaza utatawala vipi. Ningependa sana baada ya uchaguzi tuwe na nchi iliyo pamoja. Naomba sana CCM pamoja na serikali yetu watafute namna wafanye reforms. Hatujachelewa. Mimi huwa natoa ushauri. Sasa sijui nini kitafungwa tena, lakini nasisitiza kuwa kuna watu ambao maneno, ushauri, mawazo na ajenda zao ni kwa ajili ya matumbo yao, na kuna wengine ushauri, mawazo na ajenda zetu ni kwa ajili ya kujenga nchi. Wote ambao wanajenga nchi tupo nao. Hayo ni miongoni mwa maneno ambayo ameyazungumza Askofu Josephat Gwajima wakati akitoa hotuba yake hiyo aliyoitoa leo Julai 16 mwaka wa 2025 jijini Dar es Salaam. Vilevile amekishauri Chama cha Mapinduzi CCM na serikali kuruhusu mabadiliko ya kisheria, yaani reforms, hata kidogo, ili kuhakikisha uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka wa 2025 unakuwa shirikishi na kuondoa migawanyiko nchini. Akizungumza kupitia video aliyoituma mtandaoni siku ya Jumatano, Askofu Gwajima amesema hoja ya Chadema kutaka reforms haipaswi kupuuzwa, akionya kuwa kushinda uchaguzi bila upinzani haiwezi kuleta mshikamano wa kitaifa unaohitajika kwa maendeleo. Gwajima ameongeza kuwa mchakato wa uchaguzi haupaswi kujengwa juu ya ushabiki au chuki binafsi, bali busara za kitaifa, huku akisisitiza kuwa baadhi ya wanaopinga reforms kufanya hivyo kwa maslahi ya matumbo yao binafsi. Gwajima ametaka bunge litumie muda uliosalia kabla ya kuvunjwa mwezi Agosti kuridhia marekebisho machache yanayowezekana ili kulinda mshikamano wa taifa na kuondoa hofu kwa wapiga kura. Askofu huyo wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, amekitaka Chama cha Mapinduzi CCM na serikali kutumia muda mfupi huo uliosalia kabla ya kuvunjwa kwa bunge kutekeleza mabadiliko ya msingi ya uchaguzi, yaani reforms, ili kuhakikisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinashiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka wa 2025. Ameyazungumza hayo yote na mengine mengi kama ambavyo nimekupitisha katika uchambuzi huu leo Julai 16 mwaka wa 2025, na ameyazungumza na kuyachapisha moja kwa moja mtandaoni akiwa anazungumza na waandishi wa habari. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu kwa sasa ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.